Wananchi wanaendelea kulalamikia kupanda kwa bei ya bidhaa haswa mahitaji muhimu kama vile vyakula na kodi. Suala hili limefanya wafanyabiashara wengi wapate faida iliyo ya chini sana, huku wengine wakikadiria hasara kubwa. Wafanyabiashara wengi wamelazimika kuongeza bei ya bidhaa kila uchao ili wapunguze uwezekano wa kukadiria hasara zaidi, huku wananchi wakizidi kupunguza idadi ya bidhaa wanazonunua. Taarifa hii na Dorcas Kurui.
Huku mdahalo kuhusu bei ya bidhaa muhimu ukishika kasi katika mtaani hapa, ndipo taswira kamili ya jinsi hali ilivyo imerembwa. Karibu mtaa wa Kawangware katika kioski chake Judy Anupi ambaye amekuwa kwenye kazi hii kwa zaidi ya miaka 4. Kulingana naye, umekuwa wakati mgumu mno kwenye biashara, kwani kila uchao bei za bidhaa inapanda.
Kuconvince mtu anunue na 25 ama 30 pekee, na unajua hiyo ndio tissue iko cheap kuliko hizi zingine, pata hiyo ni ngumu. Sasa products zimepanda. Hata mimi mwenyewe kuchukua stock vitu zingine sichukui. Sasa kama salad imesha drop, siuzi. Aya, kama ngano hii kisha sitakuja kuuza, juu siwezi uza ngano na 20 na 250 moja. Na kuna vitu zingine nafaa nichukue. Sasa hiyo maybe nataka mtu wako sawa na stock, maybe ndo anaweza stock hizo vitu zote.
Isitoshe, siyo yeye pekee, tunapatana naye Joseph Kinyua ambaye ni mchuuzi wa gesi. Anasema kuwa wateja wengi wanatafuta njia mbadala ya kupikia kufuatia kuongezeka kwa bei ya gesi, ikizingatiwa kuwa mapato yao ni ya chini.
Gasi ilipopandishwa tukapata customer wengine wanalemewa kuja kuchukua gas, so ukapata wengine wanahama, inabidi sasa waende watafute option nyingine, kama kuna hii kitu inaitwa kokojiko, wanachukua hizo juu hiyo consumption ya mafuta ya koko haikuwa imepanda, so wana prefer vitu kaa hizo. Kama mtu ako na stove yenye alikuwa ameficha kwa kitanda, inabidi tu anaitoa.
Mambo bado, tunapatana na mwendeshaji wa bodaboda James Karani ambaye anasema tangu kupanda kwa bei ya mafuta mapato yao ya kila siku yamepungua, kwani wateja wao wameanza kutafuta mbinu mbadala ya uchukuzi, wakilalamikia kuitishwa pesa nyingi na wanabodaboda hao.
Disadvantage si kwetu peke yake, mpaka kwa macustomer. Kuna wale customer walikuwa wanaenda far na bodaboda. Lakini sasa hivi unaona sizilipisha kama vile nilikuwa nalipisha before vitu zirise. So unapata mwingine anaweza ata jump aende apande gari, hata panda bodaboda. So mi bado naumia. Sasa kwa ule mwenye lazima apande bodaboda, sasa tunaona bado hadi mfuko lazima aongeze kitu.
Ni jinamizi ambalo linaendelea kuwakumba wanabiashara mbalimbali na pia wananchi wenye mapato ya chini zaidi humu nchini. Dorcas Kurui, LookUpTV.
Nam, asante sana Dorcas Kurui kwa utathmini wa taarifa hiyo. Matumizi ya dawa yasiyo sahihi yameongezeka kwa kasi humu nchini, na kutokana na hilo chama cha wanafamasia kimefanya mkutano na wanahabari hii leo kikiongozwa na mwenyekiti wake Lucas Nyabero, huku wananchi wakionya dhidi ya kutumia dawa ambazo hazijahalalishwa na daktari baada ya matibabu. Mojawapo ya